Kuwakumbusha watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania kwamba kodi zinatozwa kwa kuongozwa na sheria na kanuni zake. Matumizi ya vitisho na unyanyasaji wa walipa kodi, kuwadai rushwa au kuwazidishia makadirio ya kodi ili kuwakomoa, hayo ni mambo ya ovyo na hayakubaliki hata kidogo. Wale watumishi wa Mamlaka ya Mapato ambao mimi naamini ni wachache tu wanaojihusisha na vitendo hivyo wakome kabisa kufanya hivyo. Mheshimiwa Spika, watumishi wa Mamlaka ya Mapato na vyombo vingine vyote vya serikali vinavyokusanya mapato, wale tutakao wabaini kwamba wanafanya mambo ya hovyo, tutawachukulia hatua kali kwa mujibu wa sheria za utumishi wa umma.
Sauti kuu.
Aidha, natoa rai kwa wafanyabiashara wetu na wananchi wazalendo kutupatia taarifa za ukweli kuhusu mwenendo mbaya wa mtumishi yeyote wa Mamlaka ya Mapato ili zifanyiwe kazi na serikali. Naomba pia mfanye vivyo hivyo kwa kutupatia taarifa kuhusu wafanyabiashara wanaokwepa kodi ili tuwashughulikie ipasavyo. Mheshimiwa Spika, sasa naomba nieleze tathmini ya utekelezaji.
Asante mtazamaji, ni uliyepata kumtazama kabla sijafungua kipindi kwa upande wa mjadala ni waziri wetu wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango akiwa pale Dodoma wakati akiwasilisha Ijumaa iliyopita tu bajeti kuu ya serikali kwa mwaka 2017/18, na tumeangalia katika eneo moja ambalo akiwaasa watumishi ambao wanakusanya kodi, mamlaka mapato nchini Tanzania TRA, kwamba masuala ya rushwa, wako baadhi wanatoza watu rushwa, vitisho, hiyo kwamba haitakubalika, serikali ya awamu ya tano hawatakubali. Kwa hiyo tuna wafanyabiashara humu ndani na mchumi pia kuweza kuzungumzia hiki ambacho mheshimiwa waziri amekigusia, lakini zaidi tukijikita katika manufaa yapatikanayo kibiashara kutokana na bajeti hii ya 2017/18. Tunajua wafanyabiashara wamenufaika kwa namna fulani, wakulima pia pembejeo wamenufaika kwa namna fulani, lakini wafanyakazi sijaona tukiguswa. Wageni wangu karibuni sana. Karibu Ali, karibu Dr.
Asante.
Kasoga katika kipindi. Kwa mimi kama mfanyakazi hapa nalilia maslahi yangu hapa hapa natangaza. Karibuni sana, na tukianza na Ali. Tumeona waziri wa fedha akisema kwamba watu wanaowasukuma sukuma vitisho wakati wa kuwadai kodi kwenye biashara zenu kwamba wakome kabisa au waache kabisa hiyo tabia. Kwako kama mfanyabiashara kwanza umeipokeaje?
Kwangu binafsi kama mfanyabiashara nimeipokea bajeti kwa furaha kubwa. Mimi ni mfanyabiashara katika sekta ya ufugaji. Tumeipokea bajeti kwa furaha kubwa kwa sababu kuna msamaha wa kodi katika vyakula vya kuku, kuna msamaha wa kodi katika mayai ya kutotolesha. Hivyo hizi ni fursa ambazo tumeziona ambazo tunaweza tukazitumia na kuweza kutanua biashara zetu na kupata faida kubwa zaidi.
Tukija kwako Dokta, kwa maneno ya mheshimiwa hapa, kwa uzoefu wa hata wewe najua unakaa biashara utatuambia, ingawaje mimi nimekuleta hapa kama mchumi, kwamba mamlaka ya mapato imelalamikiwa baadhi ya watendaji sio hawafuati yale maadili ya utumishi wa umma, vitisho katika utoaji wa kodi, na kuna siku moja pia nilishuhudia kuna kamata kamata ambayo nikiangalia mimi naona nguvu inatumika kwa watumishi hawa wa kukusanya mapato katika maeneo ya barabarani. Kwa hiyo kwako hili kiuchumi zaidi imekaa vipi?
Kiuchumi ni kwamba ukiongelea hii bajeti utaona kwamba ni bajeti ambayo katika lugha ya kiuchumi wanasema imejikita katika kitu kinaitwa indirect taxation, yaani kwamba haikubali moja kwa moja, ukiondoa kama ulivyosema mfanyakazi, lakini yule mtumiaji Atabanwa kadri anavyotumia, maana imejikita kwenye mambo ya mafuta na nini na kadhalika na kadhalika. Lakini wakati ule ule ni bajeti ambayo imejaribu kumpa unafuu mtu wa hali ya chini, kwa maana kwamba mtu wa hali ya chini hana matumizi makubwa sana. Haina maana kwamba hatalipa, lakini kwa vile hatumii sana hatalipa sana. Kwa hiyo kwa lugha nyingine tunaweza tukaita ni progressive taxation, yani inawabana wale wenye pato kubwa zaidi ndio ambao watalipa zaidi kutokana na jinsi watakavyotumia zaidi. Lakini kitu kingine ni kwamba ni kodi ambayo inalenga kuondoa hizo tuseme ni adha, sio kero,
Changamoto, kero.
kwamba unambanabana mtu mpaka anakuwa anakerwa kwamba, lakini vile inategemea, kwa sababu si mara ya kwanza kuja na kodi ya namna. Mwaka 98 alikuwepo Waziri Kibona, walifanya hivi hivi, wakafuta mambo ya kodi za magari na nini zote ikapelekwa kwenye mafuta, baadaye nadhani ikagonga ukuta, ikabidi warudi huko. Sasa mara nyingi unapokuwa unakuja na hivi vitu ambavyo vinagusa maisha ya jamii, inategemeana kwamba umejipanga kiasi gani katika utekelezaji, kwa sababu kama hukujipanga unaweza kujikuta kwamba ulichotegemea kukusanya ukashindwa kufikia kiwango hicho, kwa hiyo ikabidi tena ufanye mambo mengine. Sasa tunaposema kwamba huyu mtoza kodi, maana mtoza kodi tangu wakati wa Yesu, utakumbuka yule alikuwa anaitwa Zakayo. Yeye alikuwa ametajirika sana, maana yake anapokuja kudai kodi anasema bana, hebu hebu hebu. Kwa hiyo mnaminyana hivyo hivyo. Sasa kwamba kuna dawa ambayo imeshapatikana sina uhakika, isipokuwa kwamba hizi gadgets, hivi vifaa watakavyokuwa navyo, kwamba moja kwa moja vitakuwa vinaweza kuminyaminya mtu asijifiche, lakini ni muda ndio utakaotuambia kwamba je, inafanya kazi vizuri. Maanake mpaka Marekani kwenyewe wana matatizo hayo hayo ya kodi.
Okay. Na tukirudi kwa mfanyabiashara Ali Nzua, wewe umetuambia unafanya biashara ya ufugaji ikiwemo kuku na umefurahia bajeti hii kuondolewa kwa tunaweza kusema ushuru au tozo katika vyakula vya kuku pamoja na shughuli nzima ya utotoleshaji. Lakini tukija kwako kama mfanyabiashara, na nikikuangalia ni kijana, una mpango wa kutanua biashara yako kwa namna ipi?
Kutokana na fursa hii ya bajeti ya mwaka 2017/18, naona kuna uwezekano mkubwa wa kutanua biashara kwa sababu gharama za uendeshaji wa au gharama za uzalishaji wa kuku zitakuwa zimeenda chini kiasi ambacho wafugaji wengi wataweza kufuga na kupata kipato. Kwa hiyo na tukiangalia katika utotoleshaji napo kodi imeondolewa, kwa hiyo kuna gharama ile ya kifaranga itashuka kiasi kwamba kila mfugaji ataweza kupata kifaranga. Lakini kuna changamoto kidogo katika hii bajeti kwa upande wetu sisi wafugaji ni kwamba kuna kipengele cha vifaranga vya kuku wazazi. Tunaona kwamba kodi imetolewa katika yai la kutotolesha na si katika kifaranga cha kuku mzazi. Na ukizingatia kwamba Tanzania hatuna taasisi yoyote au hatuna taasisi yoyote ambayo inazalisha vifaranga vya kuku wazazi. Vifaranga vyote tunaagiza kutoka nje vya kuku wazazi. Kwa hiyo kama wangeweza kuondoa na hii kodi ya kuagiza kuku wazazi, nadhani ingeweza kushusha bei gharama za kifaranga chini na kila mfugaji kuweza kunufaika.
Kwa sasa hivi kifaranga cha kuku mzazi ni shilingi ngapi mnavyoenda kununua nje?
Inategemea na mbegu, lakini kwa sasa hivi kama mbegu ya broiler ambao ni kuku wa kienyeji wenye ambao wanahimili mazingira ya Kitanzania, kifaranga cha kuku mzazi kutoka India kiko kwenye $10,
Dola 10, dola 1 kama tusaidie, dola
kama 20,000 na
Ni 2,200 na kitu.
1 2,100.
kwa kama 22,000
Okay. Okay, 22,000 kwa kuku kifaranga kimoja.
kifaranga kimoja. Ndio.
Kwa hiyo kwenu mnataka nini hasa kifanyike? Serikali wafanye nini zaidi hapo? Kuondoa kodi tu ama wafanye nini kitu kingine? Kama hawataondoa kodi, kwa sababu lengo la serikali ni kukusanya kodi tupate maendeleo.
Ndio. Kimsingi ni kuondoa hiyo kodi ya kuingiza vifaranga vya kuku wazazi, Lakini kuweka mifumo ambayo ni rafiki kwa hawa wafugaji au wafanyabiashara wadogo wadogo. Serikali iweze kuwagawanyisha wafanyabiashara katika level naweza kusema tatu: wadogo, wa katikati na wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo hata hizi kodi waweze kuzichukua kulingana na ukubwa wa biashara. Mfano, kuna mfugaji au mkulima amepata mazao yake na ameona ngoja nikayauze sokoni au sehemu yoyote, akakodi fremu ili kufanya ile biashara. Lakini kwa sasa hivi kuna hii kodi ya mabango, tuseme kitu kama hicho, mabango kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo kodi inayotozwa kwa bango la mfanyabiashara mkubwa kama makampuni makubwa na kodi ambayo inatozwa katika bango kwa mfanyabiashara huyu mdogo ambaye ndo anataka kujikwamua kiuchumi, kodi ni ile ile.
Anachipukia
Yaani square mita moja kwa bango ni bei ni ile ile kwa kampuni kubwa.
shilingi ngapi
Sina idadi
kwa ujumla wake? Kwa ujumla wake unalipa shilingi ngapi?
Kama mimi katika mabango yangu nimeletewa kodi ya 1,400,000 na mabango makubwa matatu.
Una mabango mangapi? Makubwa matatu. Ina maana 300,000 na 300,000 na kwa yote matatu.
Ndio.
Dokta, hebu tusaidie kwa kijana kama huyu Mtanzania anayetaka kutoka na tunaenda Tanzania ya viwanda, hali kama hii inaweza ikapunguzwa vipi?
Nadhani tunaongelea kodi za namna mbili hapa. Kuna kodi ambayo ni ya serikali kuu ambayo ndio iko kwenye TRA, lakini zipo kodi za hizi manispaa, halmashauri.
Halmashauri
Sasa uwiano kati ya halmashauri na TRA, hapo ndipo panapokuwa na mambo ambayo yanatakiwa yakajadiliwa kwa kina, hasa labda kwa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa. Nadhani safari hii mpango mzima umejitahidi kuwaangalia watu wa hali ya chini, lakini ni kama nilivyosema awali kwamba msaada wanaopata ni kwamba hawezi wakatumia hela nyingi sana, kwa hiyo hatalipa kodi nyingi sana kama mfanya biashara mkubwa, kwa sababu ni progressive taxation. Lakini sasa wao wenyewe wanaweza wakajipanga, labda wakaona jinsi wanavyoweza kuhusiana na hizi manispaa, kwa sababu serikali kuu haitozi hizi kodi za mabango, hizi zinakuwa ni kodi za manispaa. Na hizo ndizo changamoto ambazo zilizopo katika TRA yenyewe na serikali kuu na hizi halmashauri, kwamba je, vyanzo vizuri vya kodi, maana serikali lazima itoze kodi, maana bila kodi serikali itaendeshwaje?
na halmashauri ni vipi? Okay. Yeah.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho hapa vile vile ni muhimu sana wananchi wakaelimishwa kwamba kutozwa kodi au kulipa kodi ni wajibu wa kila mwananchi, kwa sababu serikali ni ya wananchi na haiwezi kaendeshwa kama haitozi kodi.
Asante Dr. Leni Kasoga, mchumi. Mtazamaji, tuko katika mjadala wa siku ya leo tukiangalia manufaa yapatikanayo kibiashara kutokana na bajeti ya mwaka 2017 18 ambayo bado wabunge wanajadili kule Dodoma. Nikieleza tu wafanyakazi hatujaguswa katika hii, lakini sijui tutaguswa kwenye matumizi. Nafikiri tumeguswa kwenye matumizi. Tukirudi kwako mfanyabiashara, kwa hiki chote unachokizungumza ukiwa kijana, una lipi ya kuiambia serikali kwa dakika hizi chache za mwisho kabla tujaenda mapumziko?
Na maoni yangu kwa serikali ni kwamba mimi kwa uzoefu katika hii biashara ambayo naifanya katika kipindi kifupi, nilichogundua ni kwamba wananchi wengi hawana elimu ya kutosha juu ya hawana elimu ya kodi, ya kulipa kodi, kwamba alipe kiasi gani, na ni elimu kwa ujumla ya kodi kutoka TRA, kitu ambacho
Ya kulipa kodi au katika halmashauri, kwa ngazi ile ya halmashauri
katika ngazi zote halmashauri na TRA, kitu ambacho kinasababisha watu wengi kuto kujua nini wanachokifanya na hatima yake kuja kupigwa faini au penalty ambazo ni kubwa, na wengine kuweza kufunga biashara na kushindwa kuendelea na biashara kwa ujumla. Kwa hiyo mapendekezo yangu kwa serikali ni kutoa elimu ya kodi kwa wananchi kadri iwezekanavyo kwa kiasi kikubwa sana, kwa wajasiriamali wote wadogo wakubwa, ili kila mmoja awe na ufahamu wa kodi. Lakini vile vile ni kwamba pale ambapo inapotokea kwamba mtu ana makosa katika kulipa kodi na labda kutumia mashine hizo kwa ajili ya kukusanya, Kwa hiyo anatakiwa
za kielektroniki
TRA au mamlaka ya mapato kwa ujumla itoe elimu na onyo ambalo linaendana na yule mfanyabiashara kuweza kuendelea na ile biashara na sio kumpa faini au penalty ambayo inamfanya afunge ile biashara.
Afunge biashara. Na hili pia waziri wetu wa fedha na mipango amelizungumzia na akasema watalifanyia kazi, watakaa na wafanyabiashara. Ni muda tu haututoshi, tungeweza kucheza hiyo sehemu. Mimi nikushukuru sana. Najua nikirudi nitarudi na mkulima pia, nina mkulima pia.
Asante. Asante.
Dokta, tutabakia. Mtazamaji, ni katika mjadala wa siku ya leo, manufaa yapatikanayo kibiashara kutokana na bajeti ya 2017, bajeti kuu ya serikali 2018. Kwa sasa hivi tunaenda mapumziko, tukirudi bado tutaendelea na mjadala na nitakuwa kwa upande wa wafanyabiashara na agana naye atakuja mkulima, tuone mkulima ameguswa vipi. Karibu sana, ni mjadala ndani ya Hotmix. Naitwa Belinda Semtandi. Karibu kama unajiunga na sisi, tunazungumzia manufaa yapatikanayo kibiashara kutokana na bajeti ya 2017/18. Tumezungumza na mfanyabiashara ameondoka hivi punde, kilio chake amekitua kwa serikali na hasa upande wa mamlaka mapato, halmashauri na TRA kuweza kutoa elimu zaidi ya ukusanyaji wa kodi, kwa sababu imeonekana wafanyabiashara wengi hawaelewi nini hasa wanapaswa kulipa. Kwa hiyo elimu zaidi itolewe. Lakini kwa sasa hivi ameingia mkulima Jeremia Wandiri, lakini bado nina Dr. Leni Kasoga, yeye ni mchumi. Tutaweza kuchambua kwa kina akiwasikiliza vijana hapa na kutoa maamuzi ya kiuchumi zaidi na ushauri kwa serikali na jamii yote. Yeye karibu kwanza. Dr.
Asante sana.
nishamtambulisha.
Ya, naitwa Bwana Jeremia Wandili, nafanya shughuli za kilimo pamoja na ufugaji, hasa ufugaji wa samaki.
Okay.
Ndio.
Na kwa upande wa bajeti hii ya 2017/18, kwako kama mkulima na mfugaji pia wa samaki, imekugusa kwa kiasi gani na umeifurahia ama yapi mapungufu ambayo unaona yabadilishwe yaweze kukuinua kwenye biashara yako?
Ya, kwa ujumla wake mimi nashukuru sana serikali kwa baadhi ya changamoto ambazo zilikuwa zinakabili sekta kwa upana wake, ikiwemo pembejeo. Kumekuwa kunaendelea programu mbalimbali zinafanyika za kuweza kuhakikisha pembejeo zinapatikanika, lakini vile vile hata kuzuia bidhaa zinazotoka nje ya nchi kwa ajili ya kuweza kuleta ushindani kwenye masoko ya ndani. Kwa hiyo hii inatupa picha kubwa sana kwamba kama tutaweka jitihada kubwa za kuweza kufanya kilimo inaweza ikatusaidia zaidi kuweza kuleta mazao bora, lakini vile vile kupata unafuu hata kuanzisha uchakataji kwa maana ya kuelekea kwenye serikali ya viwanda. Kwa naamini kwa sehemu kubwa bajeti ya sasa imeonyesha kuna unafuu kiasi kikubwa katika kuhakikisha pembejeo zitapatikanika kwa wakati, lakini vile vile usimamizi wa programu mbalimbali ikiwemo za tiba kwa matatizo mbalimbali ya kilimo na mifugo. Kwa ujumla wake tunaamini pengine utekelezaji ukifanyika kwa wakati italeta manufaa makubwa.
Okay, nikirudi kwako kabla sijaenda kwa dokta, maafisa ugani kwako wanakutembelea kwa kiasi gani mashambani? Maana imekuwa kilio cha wakulima wengi.
Kuna changamoto kubwa sana kama ambavyo nimejaribu kusema mwanzoni hapo kwamba kwa mfano kwenye sekta tu ya ufugaji wa samaki wa sasa unajikuta kwa mfano kwenye mradi ambao tumeuanzisha pale Singida kuna changamoto mwanzoni, hata manispaa hakuna afisa uvuvi. Kwa hiyo utajikuta bado kuna changamoto kubwa ya maafisa ugani, na lakini vile vile bado kuna changamoto kubwa ya coverage kwa maana ya nchi nzima kuona namna gani wanafikiwa, ijapokuwa sasa kilio hichi ambacho tutakuwa tunakisema kila wakati kwamba tunahitaji huduma za ugani zitufikie ili kuweza kuboresha, zinaweza zikaleta maana, kwa maana kwa bajeti hii tunaona kabisa kuna mwelekeo wa kusambaza wataalamu wa kilimo wazalendo kwenye
Ukiachia ile nini ziwa lenye chumvi Singida, kuna ziwa lingine ambalo linahitaji ufugaji wa samaki, au ndio maana wakaona hapa hatuna haja hapa. Kuna ziwa lina chumvi
Ufugaji, kuna maziwa mawili pale Singida, kuna ziwa la Kindai, lakini vile vile kuna ziwa la Singidani, lakini kuna maziwa madogo madogo ambayo yapo katika hizi wilaya.
ndani ndani.
Kwa mfano Ikungi kuna ziwa Mianji ambalo pia limeshakuwa likifanya shughuli hizo, lakini hakuna uangalizi wa kutosha ili kuhakikisha kwamba zinaleta manufaa kwa wakulima na kuona kwamba namna gani ufugaji sasa wa samaki unaweza ukafanyika kibiashara na ukaleta tija.
Nikushukuru sana, nitarudi kwako baadaye, lakini kutokea Iringa mpaka Singida umeenda kutia fujo huko, ndio maana maafisa ugani hakuna. Mtazamaji, tuko katika mjadala, lakini wacha nikuambie kesho tarehe 15 Juni, kesho, leo tarehe 14, kesho tarehe 15 East Africa Radio, East Africa Radio, yes, hili nitakuletea baadaye, lakini lipo lingine. Usikose kutazama kesho kipindi maalum kutoka Ikulu ifikapo saa 3 kamili usiku ambacho kinahusu mkutano wa Rais John Pombe Magufuli na mwenyekiti wa kampuni ya Barrick Gold Corporations uliofanyika hii leo Ikulu jijini Dar es Salaam. Yes, hili ndio tangazo letu la sasa hivi, lakini baadaye nitakupa hiki kutokea kule jijini Mwanza. Ninarudi kwa Dokta. Dokta, umemsikiliza mkulima, ameeleza changamoto zake ikiwemo Ameshukuru kwamba na kodi serikali haijaondoa kwa bidhaa, imeondoa kwa bidhaa zinazozalishwa ndani, si ndio?
Naam.
Ili kuwapa fursa muuze sana nje, lakini zile za nje hazijazuiliwa kuja, zinakuja, lakini zitakuwa zina kodi. Dokta, hili linaweza likatuongezea taifa uchumi kwa kiasi gani?
Jambo kubwa ni kwamba nadhani alichokiongelea hapa ni kwamba kuna hiki kilimo cha umwagiliaji. Kilimo cha umwagiliaji kinatakiwa kipewe kipaumbele, kwa maana tatizo kubwa la mkulima wetu analima kwa kutegemea mvua. Mvua inapokosekana, basi ukiwa na ukame vile vile kunakuwa sasa chakula kinakosekana. Lakini kama mkulima anaweza akazalisha wakati wote, sasa hiyo itapanua wigo wake kuweza kupanua uzalishaji. Lakini kwa upande wa kodi kuna changamoto ambazo zinakuja kwamba mkulima mdogo, maana kama alivyosema mfanyabiashara, kuna mkulima mdogo, kuna mkulima wa katikati na kuna mkulima mkubwa. Mkulima mkubwa bado atalipa kodi kiasi fulani kuliko huyu mkulima mdogo, kwa sababu mahitaji ya mkulima mdogo ni madogo. Lakini changamoto kubwa iliyopo katika nchi yetu ni kwamba tunamwezeshaje huyu mkulima mdogo kusudi awe mkulima mkubwa, kipato chake kiongezeke aweze kuishi maisha bora zaidi. Kwa hiyo unakuta kwamba bado kuna changamoto kubwa sana, hasa upande wa ile kodi ya maendeleo ambayo ndio inamwezesha mkulima kupata uwezo zaidi. Lakini kodi peke yake kwa mkulima mdogo tangu awamu ya kwanza lengo lilikuwa ni kumpunguzia ule uzito na ile bugdha kusudi aweze kupata kipato kinachomwezesha kuishi vizuri zaidi.
Okay. Asante dokta, na kwa maelezo hayo natumai wahusika watakuwa wanakazia katika eneo hilo. Nirudie hili tangazo, usikose kutazama kipindi maalum kutoka Ikulu ifikapo saa 3 kamili usiku ambacho kinahusu mkutano wa Rais John Pombe Magufuli na mwenyekiti wa kampuni ya Barrick Gold Corporations uliofanyika hii leo jijini Ikulu jijini Dar es Salaam, na usikose saa 3 hii leo. Na pia nina wageni wangu hapa, mkulima, kama una chochote kwa sekunde 30 tu tuambie, kama mkulima unaishauri nini serikali, jamii inayokuzunguka na halmashauri hasa unakofanyia kazi?
Ya kikubwa ni shauri serikali kwa mipango ambayo imejiwekea iweze kutekelezeka kwa wakati, lakini mipango iwe rafiki wa maeneo. Kwa mfano utakuta mipango mingi ya kuboresha sekta ya kilimo, kwa mfano kwenye masuala ya kilimo cha mahindi unaikuta sio sehemu kubwa imewafikia watu. Lakini vile vile tuangalie swala zima la uzalishaji, kwa mfano kwenye mboga mboga na matunda. Bado kuna changamoto kubwa sana la miundombinu ya masoko, lakini vile vile teknolojia rahisi za kuweza kusaidia utunzaji wa yale mazao baada ya mavuno, kwa sababu kuna hasara kubwa inatokana na kama umevuna kiasi kikubwa na ameenda kugongana sokoni. Kwa hiyo unakuta kunakuwa kuna ushindani. Input zilizoingizwa zinachangia mapato uliyoweka katika kuzalisha yanakuwa ya reflect ile bei utakwenda kuta sokoni kwa sababu ya ushindani.
Mimi nikushukuru sana. Nikushukuru sana Jeremia Wandiri. Wakati mwingine tutakualika Hotmix, tunakuwa na kipindi cha mijadala kama hivi. Asante sana. Na pia Dokta, asante pia kwa ufafanuzi ambao umeutoa na kwa vijana waliotutembelea hapa.
Asante sana.
Na mtazamaji, kumbuka kesho tarehe 15 Juni East Africa Radio itakuwa live na Zembwela ikitokea viwanja vya CCM Kirumba jijini Mwanza kwenye fainali za michezo ya Copa Coca-Cola UMISETA mwaka 2017. Hakuna kiingilio, nyote mnakaribishwa. Copa Coca-Cola soka ndio mpango mzima, na hasa maeneo ya Nyakato, Nyegezi na wote tusogee pale Ilemela, tusogee CCM Kirumba kuweza kuangalia fainali hizi. Nikiangalia muda sio rafiki Hotmix kuwa hewani, ni kushukuru tu kwa kuwa na sisi kuanzia saa 1. Kumbuka Hotmix pamoja na vipindi vyote na mijadala inapatikana eatv.tv tovuti yetu, na usisahau ku like, share eatv.tv Facebook page yetu. Kwa niaba ya wote, naitwa Belinda Semtali, tutakia usiku mwema.
Benjamin William Mkapa.